Kwa sababu vipi, mimi naitwa Oswald kutokea hapa Nyavuni TV na leo nimemtembelea mzee Kizenga, Chief Kizenga anaitwa, ambaye tunataka kuzungumza naye mawili matatu ambayo yanahusiana na Feisal. Za ndani kwa ndani tunazisikia kwamba Feisal kadondosha wino. Je, Chief Kizenga anatuambiaje huyu kama mshabiki wa Young Africans kindakindaki na moja katika watu wahamasishaji? Tunataka kuzungumza naye mawili matatu atuambie nini kinachoendelea, kama je katika hili kuna ukweli gani? Mambo vipi Chief Kizenga?
Bwana fresh, inakuwaje mzee baba?
Si fresh, utawala upo?
Kama kawaida Nyavuni TV, karibu sana mzee baba.
Bana, kuna za chini kwa chini tunazisikia kwamba Feisal ameamua kudondosha wino da Yanga Africa. Hizi swala lina ukweli gani?
Mtoto akiunyia mkono usiukate.
Ndio.
Unachukua maji, unafuta.
Ndio.
Tumemsamehe kijana. Amerudi nyumbani, tumempokea kwa mikono miwili. Alipokwenda huko ameyaona. Kijana aliamua kwenda kutafuta maisha ya kimpango wake, kaenda kazunguka, ameona sasa ni muda umefika wa kurudi nyumbani kwenda kufurahi na wazazi wangu.
Ndio.
Welcome again Fei Toto, karibu nyumbani.
Bana, inasemekana kwamba kwanza kuondoka kwa Feitoto kulikuwa kuna mambo ambayo ya mvutano mvutano, na ikasemekana kwamba Engineer Hersi Said haelewani naye. Je, kuna nini kimetokea mpaka sasa hivi mtoto kurudi?
Ile ilikuwa ni propaganda. Tulikuwa tunajua kama yule mtoto alishikwa masikio na kina nani na mpango na mazubutu alikuwa anataka kumharibia maisha yake ya mpira. Sasa hivi klabu ya Dar es Salaam Young Africans nafikiri mwenyewe alivyotoka ameona baada ya yeye kwenda nje ya timu, anaona kama Aziz Ki hapo sasa hivi watu wamefika bei, wameuza na ameenda kwenye timu nzuri. Na vile vile ukiangalia mpaka sasa hivi kuna tetesi pia Clement Mzize naye vile vile Drogba wa Bongo anakaribia kuondoka zake Zamalek. Kwa hiyo anajua kabisa sasa Dar es Salaam Young Africans ndo nyumbani, ndo sehemu mimi kupata njia ya kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya nchi. Kijana wangu nakuhakikishia, umesinya miaka yako miwili.
Ndio.
Mwaka mmoja utacheza, mwaka unaofuata unaenda Manchester City.
Kwa unataka kuniambia mwaka unaofuata baada ya mwaka mmoja mwaka mwingine ni Manchester City?
Guardiola anamchukua kijana Manchester City na Dar es Salaam Young Africans inaenda kushiriki klabu bingwa za FIFA za duniani kama kawaida, kama unavyoona sasa hivi Wydad Casablanca, de Tunisi, ukiangalia wale Mamelodi Sundowns, yani sasa hivi Yanga ni klabu ya kimataifa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunamkaribisha kijana nyumbani, amerudi kwenye nyakati nzuri.
Ndio.
Msimu ujao tushuhudie kuona maasisti mengi na magoli ya kutosha, na Feisal na Soa na story nyingi.
Bana, lakini kunasemekana kwamba kuna watu ambao wamejaribu kudrop maneno baadhi kwamba Aziz Ki ameondoka lakini Chama first 11 achukue. Hii wewe unaweza kuzungumziaje?
Unapozungumzia Clatous Chota Chama ni giant mkubwa sana Afrika Mashariki na Kati. Ni mchezaji ambaye ameipandisha hadhi ya Tanzania kiukweli. Hakuna player yoyote anayemfikia Chama. Yule ni brain, ana brain ya mpira, sio mchezo. Yeye na Aziz Ki ni watu wawili tofauti, ingawa wote wanacheza namba 10. Aziz Ki anakuofa vitu vyake, Clatous Chota Chama anakuofa vitu vyake. Mimi nadhani hao wanaongea maneno hayo ni wale mashabiki wa Simba wanaoumia roho. Ni sawa sawa kama vile mwanamke umeachana naye unatamani umuone anateseka. Sasa wameachana na Chama, ameamua kuja kwenye chama la wana Dar es Salaam Young Africans, ana enjoy, ana fly, ana score, anakatika mpaka viuno, anacheza vizuri. Kwa hiyo nadhani hizo ni chuki zao tu. Chama ana furaha, aanze sawa, asianze sawa. Rotation ya timu yetu ni kubwa. Kwa sasa hivi ana kazi maalum. Ndio maana umuoni kuanza first, kumuona anaanza first 11 kutokana kuna kazi yake maalum anaenda kuifanya siku ya tarehe 25.
First 11.
Kwa hiyo wanaombeza tarehe 25 majira saa 11 jioni mtapata majibu.
Kwa unataka kuniambia kwamba kukaa benchi zaidi sana au kukaa pembeni kwa kutokuanza first 11 kwa Chama ni kwamba kuna siku maalum ya tarehe 25 ambayo imewekwa pale kwa sababu ya kwenda kumaliza?
Nikukumbushe Kijili mpaka leo achezi kisa nani? Ilikuwa faulo ya nani? Imepigwa faulo, Kamara akaenda kaitema, kairudisha ndani, ameichukua Mbappe. Wanakufa goli moja. Hilo ndio limewafanya mpaka leo hii vichwa vinauma. Tunataka kucheza. Si mmetutaka sisi? Si mna mpanzu nyinyi? Sisi tuna Chama. Tukutane tarehe 25.
Bane, tukutane tarehe 25. Haya ni maneno ya Chifu Kizenga ambaye azungumza kwamba tukutane tarehe 25. Bane, mimi ni Neto Oswald kutokea hapa Nyavuni TV. Tukutane tena wakati mwingine.